Wapiganaji, habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Staff officer wa viwanja vya ndege, kamishna msaidizi wa polisi Kibona, staff officer wa kikosi cha anga SSP Midelo, maofisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, na leo hii asubuhi wote kwa pamoja tumekutana katika eneo hili kwa lengo moja tu la kufunga mafunzo ambayo mlianza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wakufunzi wetu, walimu kutoka kikosi chetu cha Field Force makao makuu kwa jinsi ambavyo wameweza kusimamia mafunzo, lakini na kutoa weledi na yale walionayo kwa umahiri mkubwa, na hivyo kufanikisha mafunzo haya kuwa ya kiwango cha juu. Pamoja na walimu hao, vile vile natumia nafasi hii kuwapongeza maofisa na wakaguzi wote pamoja na askari wa vyeo mbalimbali ambao kwa njia moja ama nyingine walishiriki katika usimamiaji na kuratibu mafunzo haya ili yaweze kufanikiwa kwa ufanisi. Kwa sababu pamoja na kwamba mafunzo yalikuwa yanaendelea, lakini wapo watu ambao walikuwa wanashiriki katika maeneo ya logistics kuhakikisha kwamba haya mafunzo yanafanyika vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla wao na kwa dhati kabisa nawapongeza na nashukuru kwa umoja wao, basi mafunzo haya yameweza kufanikiwa. Ndugu wakufunzi, kama nilivyosema, ninao furaha sana leo tarehe hii ya leo kwamba tunahitimisha haya mafunzo ambayo mlianza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Ilikuwa ni safari ndefu ya mwezi mzima ambayo jasho jingi limetoka, akili zimetumika, lakini cha kufurahisha tu kwamba mmepata maarifa mengi ambayo sasa yatakuwa ni chachu katika utendaji wenu wa kazi. Sasa msingi wa haya mafunzo hasa yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tulivyokuwa na kikao cha maofisa wakuu pamoja na maofisa waandamizi wa makao makuu pamoja na makamanda wa mikoa na vikosi kule Moshi, ilikuwa ni mwezi wa 9. Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba jeshi la polisi sasa lianze mafunzo katika kada zote ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha utendaji wetu wa kila siku, tunaongeza ufanisi, lakini tunatembea sasa na ile kauli mbiu yetu ya nidhamu, haki, weledi pamoja na uadilifu. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo Mheshimiwa Rais, mkuu wa jeshi la polisi, Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura alilichukua hilo elekezo na kuliweka kwenye vitendo. Mtakumbuka wahitimu pamoja na maofisa na wakaguzi na askari wa rank and file ni kwamba utekelezaji wa mafunzo hayo ulishaanza, na hivi tunavyoongea ni kwamba maofisa wakuu akiwemo afande IGP mwenyewe, makamishna pamoja na maofisa wakuu waandamizi wa makao makuu walishapata mafunzo haya kule Dodoma. Lakini vile vile mafunzo haya yalishatolewa vile vile kwa makamanda wote wa mikoa na vikosi, ambayo mafunzo haya yalifanyika mkoani Morogoro. Lakini nipende kuwafahamisha kwamba Mafunzo haya yanaendelea kwenye kada mbalimbali na tayari kada ya maofisa wa ngazi ya SSP walishapata mafunzo kule Kidatu, mafunzo yaliyochukua takriban miezi 6 na yalifanyika kwa ufanisi mkubwa. Na hivi tunavyoongea sasa mafunzo yanaendelea kwa kada ya vyeo vya superintendent wa polisi, ambapo kundi la kwanza lipo Kidatu na wanaendelea na mafunzo hayo na yanaendelea kwa ufanisi mkubwa. Ndugu wahitimu, nichukue hii nafasi kuwaambia pia kwamba mkuu wa jeshi alielekeza sasa katika mwendelezo huu wa mafunzo, mafunzo haya yatolewe nchi nzima kwa kada zote katika maeneo ya kazi. Sasa na hiyo ndiyo chimbuko sasa la mafunzo haya mlioyapata kwa muda wa mwezi mmoja, na leo hii bahati nzuri na tunafunga hayo mafunzo. Kwa hiyo kada zote nchi nzima wanapata mafunzo ambayo yanafuata syllabus iliyotolewa na mkuu wa jeshi. Kwa hiyo wote tunajifunza jambo moja ili tuweze kuwa sawa katika utendaji wetu. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ambayo leo mmeyatimu yameshaelezwa pamoja na mambo mengine. Mimi nitarudia tu niseme kwamba malengo haya yalikuwa ni kujenga ukakamavu, askari kuweza kumudu matukio kwa wakati, nidhamu, haki, weledi na uadilifu ambayo ndio kauli mbiu yetu, lakini vile vile kutoa huduma bora kwa wateja wa ndani na nje. Takumbuka wahitimu kwamba katika utekelezaji wa haya mafunzo yale mliopewa vile vile yalisisitizwa sana katika huduma bora kwa mteja. Unaweza ukawa mkakamavu, ukawa na weledi, ukawa na maarifa mengi sana, lakini kama huwezi kutoa huduma bora kwa mteja, unakuwa bado ni askari ambaye una mapungufu. Kwa hiyo huduma bora kwa mteja ni moja msingi muhimu sana katika mafunzo haya, na nina imani mmehitimu na italeta mabadiliko kule kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya masomo ambayo mmeyasoma yameshatajwa, lakini nitayataja baadhi ambayo ni mafunzo ya kuweza kumudu silaha, matumizi na umiliki wa silaha, utambuzi wa mabomu, lakini mjifunza vile vile tuliza ghasia, vikundi vidogo vya mapigano, kuhami na kukomboa vituo, mapigano ya section, mapigano ya platuni pamoja na mapigano ya karibu ya ndani ya jengo. Lakini vile vile mmejifunza kuhusu masuala ya pivot drill, straight shooting pamoja na kulenga shabaha. Nadhani wote tulikuwa kule kwenye shabaha na niliona jinsi ambavyo mlifanya vizuri sana. Lakini mlikuwa na masomo ya darasani ambayo nayo yalikuwa na lengo hilo hilo la kuwajengea uwezo wenu, ukiunganisha na vitendo sasa mliofanya uwanjani, tayari unakuwa ni askari ambayo ana weledi wa hali ya juu. Mafunzo haya yaliyotolewa ni pamoja na masuala ya saikolojia ya afya ya jamii, katika masuala ya uviko 19, masuala ya ukimwi, Ebola pamoja na afya ya akili. Katika eneo hili bila shaka mlifunza mafunzo kutoka kwa daktari wetu mkuu wa kituo cha afya ambaye aliwapitishia katika kanuni hizo za afya. Nina imani kanuni hizo za afya na masuala ya saikolojia yatawasaidia kuweza kuboresha utendaji wenu wa kila siku katika maeneo yenu ya kazi. Pamoja na mambo mengine vile vile mlipata mafunzo ya miongozo mbalimbali ya sheria. Jeshi la polisi kimsingi sisi ni wasimamizi wa sheria za nchi. Sasa kama wasimamizi wa sheria ya nchi tunatakiwa tuwe na uelewa wa hali ya juu wa sheria mbalimbali za nchi na hasa zile ambazo tunazifanyia kazi kila siku. Kwa hiyo ninatambua kwamba mmesoma sheria mbalimbali ikiwemo vile vile kusoma sheria yetu ya Police General Orders na Kanuni za kudumu za jeshi, lakini vile vile mlisoma masuala ya usomaji wa ramani, dress code pamoja na stress management. Masomo haya yote yamewajengea uwezo ili muweze kuwa askari wenye weledi wa hali ya juu. Nilisikiliza kwenye risala yenu changamoto ambazo pamoja na mapendekezo mliyoyatoa. Mapendekezo hayo na sisi management tuliyaona wakati wa ufanyaji wa mafunzo, lakini na kwenye range, hasa upungufu wa vifaa kwa ajili ya kukamilisha mafunzo, ikiwemo upungufu wa risasi ambazo ilisababisha askari kupiga risasi chache kinyume na mpango kazi wetu wa mafunzo. Masuala haya ya upungufu tumeshamwandikia Quartermaster, anashughulikia, lakini vile vile tutamjulisha mkuu wa jeshi ili aweze kuchukua hatua na kwamba maboresho yatafanyika, na kwa sababu mafunzo haya ni endelevu, basi yale yaliyopungua yataboreshwa kwa siku zijazo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii wahitimu kuwaasa kwamba tunategemea kuona mabadiliko kwenye field. Mafunzo haya hayakuwa maonyesho pekee, kwamba ni maonyesho ambayo watu waweze kuyaona, lakini tunataka tuone reflection yake kwenye maeneo ya kazi. Mabadiliko makubwa tunayataka tuyaone kwenye eneo la utendaji wa kazi. Haya mlioyajifunza tunataka tuyaone katika mienendo yenu ya kila siku, katika matumizi ya silaha, unavyoweza kuimudu silaha, unavyotembea nayo, unavyoweza kuikagua na unavyoweza kuitumia. Lakini vile vile tunataka tuone mabadiliko makubwa katika eneo la matumizi na ufahamu wa sheria zote za nchi, na hasa zile ambazo tunazitumia mara kwa mara katika kazi za kila siku. Lakini sambamba na hiyo, tunahitaji tuone mabadiliko makubwa sana katika eneo la utoaji wa huduma bora kwa wateja. Hatutegemei tena kusikia malalamiko yasiyokuwa ya lazima kutoka kwa wananchi wale mnaowahudumia. Hatutegemei tena kusikia vitendo vya rushwa, vitendo vya ubabaishaji na vitendo ambavyo vinaenda kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kurudia tena na kusisitiza kwamba kimsingi mafunzo haya tutaangalia na kuyapima kwa namna ambavyo kila mmoja wenu ana mabadiliko gani katika utendaji wa kazi mara tu baada ya kufunga mafunzo haya. Kwa hiyo hatutegemei tena kuona malalamiko kwamba wanafunzi, kati ya wanafunzi waliofuzu leo kuna mmoja anaenda kinyume na utaratibu. Tutachukulia tu kwamba anafanya makusudi kwa sababu ameiva na anaelewa kila kitu ambacho amefundishwa. Kwa hiyo wahitimu, naendelea kuwapongeza kwa kuwa mmehitimu na kuendelea kuwasisitiza kutumia elimu mlioipata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jeshi letu la polisi linaimarika na kuondoa kupunguza kama sio kuondoa kabisa vile vitendo vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinaenda kinyume na shughuli zetu. Kwa sisi viwanja vya ndege, mnafahamu maeneo yetu tunayofanyia kazi. Tunafanya kazi kule kwenye terminals, kule ambako abiria wanatua na kupanda. Changamoto za huko mnazifahamu na mahitaji ya abiria hayo mnayafahamu. Kwa hiyo tunategemea sasa mabadiliko makubwa, mkawahudumie, mtoe huduma ya haraka sana iwezekanavyo. Simkalishe mtu kwa muda mrefu. Muimarishe sana police visibility ili watu waone eneo kwamba polisi ni kimbilio la kwenda kutoa hoja zao au kuulizia jambo ambalo hajalielewa. Kwa hiyo katika eneo hilo lazima wewe mwenyewe sasa huo unauelewa, kwa sababu ukija kuulizwa jambo hapo kawa ulielewi, nadhani ni aibu, utaadhirika. Kwa hiyo ni lazima ujibidishe kwenye kusoma, kuuliza wale waliokutangulia.
Ili uweze kuwa na ufahamu kwenye eneo lile la kazi ambalo unaenda kulifanyia. Awi! Awi! Kwa hiyo wapiganaji, niseme tu kwamba mafunzo haya ni endelevu. Awamu nyingine ya pili itaanza wiki ijayo, lakini vile vile itategemea na maelekezo ya mkuu wa jeshi baada ya kumpa taarifa ya kumalizika kwa mafunzo haya ya awamu ya kwanza. Kwa hiyo niwatake tu sasa muelewe kwamba mafunzo haya sio mwisho leo. Mafunzo haya yatakuwa ni endelevu katika zile normal routine za kazi zetu. Kwa hiyo OCS, OCD pamoja na maofisa wanayo maelekezo pamoja na maofisa na maensio ambao wanawasimamia kuwe na mwendelezo wa haya mafunzo ili watu wasije wakapoa. Mafunzo haya kila siku asubuhi, lakini mafunzo ya kwako wewe binafsi. Endelea kufanya jogging, endelea asubuhi ukipata nafasi, amka mapema, kimbia wewe mwenyewe, fanya mazoezi mengine mepesi mepesi. Lakini jioni ukirudi, kama uko shift ya usiku, fanya mazoezi. Au muda wowote ukipata fursa, fanya mazoezi. Mazoezi ni afya na mazoezi yanaimarisha mwili, lakini pamoja na akili, na yanaondoa mawazo machafu machafu. Kuwazawaza vitu vya hovyo huwa inapungua sana kwa mtu ambaye anapenda mazoezi. Awi! Kwa hiyo kutakuwa na mwendelezo wa hayo mafunzo, na kama kutakuwa awamu nyingine, basi nadhani baada ya hii kuisha mtapewa maelekezo. Kwa hiyo nimalizie tu kwamba nimefurahi sana, maonyesho yenu yalikuwa ni mazuri. Yalikuwa ni maonyesho ambayo watu wanafanya kwa kujiamini. Mtu ametulia, anafanya kwa vitendo sahihi, anatumia nguvu na anajiamini. Yaani ategeshei kwamba ngoja nimuone mwenzangu ageuke au mwenzangu afanye ndio na mimi nifanye. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mmeiva na kwa kweli mafunzo haya yamefanyika kwa weledi mkubwa, na niwapongeze sana nyinyi, lakini pamoja na wakufunzi wetu wote kwa ujumla wao, pamoja na maofisa wakaguzi ambao walikuwa wanasimamia. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kumalizia, nitamke tu rasmi mafunzo haya ya utayari ya awamu ya kwanza ambayo yalianza tarehe 10 mwezi wa 10 2020 na kuendelea mpaka leo hii tarehe 10 mwezi wa 11 2020, ninayafunga rasmi na ninawatakia kazi njema, kaendelee na majukumu mengine. Maelekezo mengine ya kazi mtapewa na viongozi wenu wa himaya.